Mwaka 2009 ndio mwaka ambao aliingia kwenye game. Ndani ya miaka 10 amepata mafanikio ya kutosha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanamuziki Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, jinsi ambavyo anafahamika kwa mashabiki wake, ni miongoni mwa wasanii wakubwa kutokea barani Afrika ambao wana mafanikio makubwa. Kwa hapa TZ tunaweza kumrenki kama msanii namba moja mwenye mafanikio makubwa, na vitu ambavyo anamiliki na vinajulikana hadharani ni kituo cha redio cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Pia ana record label ya WCB Wasafi ambayo ina wasanii wakubwa kama Rayvanny, kuna Lavalava, kuna Queen Darleen pamoja na Mbosso. Mwanamuziki Diamond kabla ya kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava alipitia maisha magumu sana, yeye pamoja na familia yake pamoja na mamake mzazi Mama Dangote. Bi mkubwa leo alishare picha akiwa zake anakula bata na anaenjoy akiwa juu ya gari ambayo alipewa zawadi na Diamond mwaka jana katika birthday yake katika 707 Gatsby. Turudi nyuma kidogo. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti hiyo picha, Diamond ikamtachi sana na chini akaja akashusha comment na kusema, kula maisha mamangu, umepata tabu sana kunilea hadi leo kufika hapa. Furaha yangu ni kuona unafurahi. Au ni maneno ya Diamond, na Diamond anamjali kiukweli mamake mzazi, na tumeona mwaka jana alimsamehe babake mzazi, lakini pia kwa upande wa mamake ndio mtu anayemjali kuliko mtu yoyote. Tumeona mara kwa mara akimpatia mamake zawadi, na nyumba ya Madale ambayo alijenga sasa hivi amemkabidhi mamake, na yeye anaishi pande za Mbezi Beach.